Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema RC wetu hapa, sisi kama chama chenye ilani inayotekelezwa kiukweli tunaridhika kwa asilimia zaidi ya 100 namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ilani ya CCM ya mwaka 2020 kuelekea mwaka 2025 anavyoitekeleza kwa kasi kubwa sana, likiwemo swala zima la uwekezaji wa viwanda. Sisi katika mkoa wetu wa Tanga hili jambo linafanyika kwa kasi kubwa, na mwenye macho huwa haambiwi tazama. Pamoja na changamoto ya viwanda vingi ambavyo vilinunuliwa na vikafungwa, lakini kwa namna ambavyo serikali iko macho kwenye mkoa wetu, wameamua kufanya jambo kubwa la kuwaita wale wote ambao walinunua viwanda hivyo wakavifunga. Lazima viwanda hivi viweze kufunguliwa na Wanatanga wapate ajira na serikali ipate kodi. Lakini pia kwa mazingira ambayo Mheshimiwa Rais ameyaweka mazuri, ndio maana wawekezaji wakubwa, wakati na wadogo katika masuala mazima ya viwanda vidogo, vya kati na vikubwa vinawekezwa kwenye mkoa wetu wa Tanga. Utaona tuna kiwanda kipya cha sementi ambacho ni kikubwa sana, na ninaamini kwa uwekezaji ule baadaye kitakuwa na kiwanda kikubwa cha sementi kuliko kiwanda chochote barani Afrika. Sasa kwa nini, Mheshimiwa mgeni rasmi, wawekezaji hao wanavutika kuja nchini kwetu na kuja katika mkoa wetu wa Tanga? Ni kwa sababu ya amani iliyopo nchini. Lao pasingekuwa na amani ya kutosha ambayo chama hiki kimehimiza kila wakati, na Mheshimiwa Rais anailinda na kuendeleza amani hii kwa nguvu kubwa, tusingekuwa na wawekezaji hawa. Lakini kwa sababu ya amani iliyopo, na tukizungumza amani huwa ina nyanja nyingi sana. Ukiacha majeshi yetu ya ulinzi na usalama yanavyolinda mipaka yetu, lakini miongoni mwa amani ambayo ipo mwa wafanya biashara na wawekezaji wakubwa wa viwanda ni kutokana na ndugu zetu wa TRA. Wanafuata maelekezo thabiti ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha wafanyabiashara hawa na wawekezaji hawabambikiziwi kodi, wanalipa kodi stahiki. Ndio maana wanavutika kuwekeza katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Tanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu ni wako na Wanatanga wana hamu ya kusikia neno kutoka kwako ili wawekezaji wazidi kuja katika mkoa wetu wa Tanga na mkoa wa Tanga uzidi kufunguka kiuchumi ili tuweze kujiingizia kipato na kuweza kupata kodi kubwa ya serikali, kwa sababu tukiamini kupata kodi ya serikali ndio zahanati tunazolilia za kujengwa, vituo vya afya, hospitali za wilaya, miundombinu ya barabara, lakini nishati pia ya umeme na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema haya, karibu sana ongea na Wanatanga. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.